Oya mwamba. Ambie. Da, mwanangu kuna dumu moja nilikuwa namfukuzia hapo, mwanangu kapotea tu, yani kama movie vile. Ah, wewe acha tu. Uko wapi basi? Bado uko pale pale? Basi fresh, mimi nageuza sawa? Chapo tu.
Oh, Laiza. Laiza. Kwa mwanangu anaangalia kimya.
Ah, fresh.
Au ndio kujipata kwenye mtandao wangu.
Mbona unakuja ghafla mwanangu?
Oa sio poa. Oa sio poa. Kuonyesha mazingira hapa mwanangu. Na kuna watu wamebarikiwa sio poa yani.
Mazingira gani haya mwanangu?
Kuna watu wamebarikiwa sio poa. Oa njoo uone sasa hapa hivi oa kuna watoto sio poa.
Toka lini wewe na watoto wapi na wapi?
Sio poa, watu wananyashi sio poa. Njoo uone. Kasogea sasa mwanangu, vipi tena na wewe?
Kwani unazingua mwanangu, pisi iko wapi? Pisi ni njia kwa Mpapule hii mwanangu, kwa mzee Mpapule pale mwanangu.
Oh, unajua kama siamini. Yaani unajua nimepiga picha.
Wapi sasa ona?
Oh, nimempiga kabisa ujue.
Kuja nani?
Kwa kuna demu nimekutana naye nimempiga picha kabisa, nashangaa naona tu eneo.
Mwacha kuniayusha, unakuja kunionyesha masuala ya ajabu. Dem gani? Dem yuko wapi? Unaonyesha mimi barabara. Hiyo si barabara ya pale kwa mwenda pole, maana unaonyesha barabara ya mwenda pole mimi ya nini?
Kwa mbona kama sio kweli?
Sema unazingua. Sema nini? Ngoja mimi nikuonyeshe pisi yangu kali. Kuna pisi hiyo nili na chat nayo Instagram, ngoja nikuonyeshe. Alafu kuna mtu anagonga mlango. Ulifunga mlango?
Mambo mengi yani.
Amfungulie basi.
Wewe
Ndio, ni mimi. Unahusika huko?
nahusika. Ngoja nije.
Heshimu mkubwa na mdogo. Siku nyingine usirudie kumpiga mtu picha bila ruhusa yake.
Odi. Huyu jamaa sijui kachanganyikiwa huyu. Shauri yake itakuwa bangi zake tu. Mambo mengine asumbuana. Shikamoo dada.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Uzima upo?
Upo, sijui wewe.
Sasa tuna tatizo kidogo.
Tatizo gani tena?
Hivi huyu ndugu yako namuelewa kweli siku hizi?
Nani D?
Ndio D.
Kiukweli D simuelewi hata mimi, maana alitoka nyumbani anakimbia, sijui atakuwa na tatizo gani.
Anakimbia?
Ya, alitoka anakimbia nyumbani.
Yaani yeye anakimbia tu bila tatizo, ujui from nowhere tu akimbie bila sababu.
Ndio, alitoka nyumbani anakimbia.
Basi kama hujui kuhusu yeye, mimi hapa nimekusimamisha, nilikuwa nataka nikuulize kama unajua kuhusu yeye, maana siku hizi simuelewi kwa kweli. Basi kama hujui, ngoja niwahi huko nyumbani nikampitia hapa, nilikuwa natoka sokoni.
Sawa, hata mimi mwenyewe naelekea hapo juu, nikitoka huko juu nafikiri nitapita hapo nyumbani.
Okay, poa, haina shida.
Sawa, ngoja nifike hapo.
Karibu.
Poa. Samahani dada, wewe ndio tuko na chat katika mtandao wa Instagram?
Ndiyo, ndo mimi. Sivutikuwa nayo au sifai?
Hapana, sina maana hiyo.
Ila
Unaweza kuniambia kwani tuko maeneo haya?
Ndiyo, nihitaji tu wapenzi kama hautojali. Kiufupi nakupenda.
Kiukweli naogopa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye simfahamu wala sijui historia yake kiufupi. Labda kama unaweza kunipa historia yako kiufupi.
Kwani tupotezee muda swala kama hilo? Nikubalie kwanza hili, hayo mengine yatafuata hapo baadaye.
Na mimi jibu lako nitakwambia baadaye.
Sawa, nilikuwa na surprise yako. Naomba tutoke.
Kabla sijakutana na wewe nilikuwa na appointment nyingine, kwa leo haitowezekana.
Ile na boda kliniki nilipata kajali hapo sasa tunaomba huko mjini huko.
Ah, oa.
Ndio. Wanyaje?
Fresh.
Sana.
Good.
Ah.
Sawa.
Hivi kaka, ratibu.
Oa, good mwanangu. Safi mwana.
Swali.
Good. Huyu kalala huyu hivi kijua kimeshtaki kimeshapoa.
Ah, tena naumwa.
Oa.
Kumbe ni shwari.
Ngoja, afu huyu ni mpya hapa kijiweni eh?
Hamna bwana.
Ah, hapa
Mwenyeji wa muda mrefu.
Huyu ana siku nyingi aje hapa ndo maana eti.
hapa.
Sijawahi kumuona hapa unajua.
Wangu.
Sema ni mwanangu ile dira mchina mwanangu nimekupa mwanangu kazingua mwanangu.
Nishakwambia huyu ni mtoto wa mama. Hawezi akafanya maamuzi yake mwenyewe binafsi mpaka ampigie simu mama.
Ah, mshikaji wangu.
Unaona? Wewe ndio hivyo.
Ah, sema ni mwanangu tuachane na sasa. Mwanangu nimewafuata nyeka kama sera zangu hapa nini niambie. Situation fulani imenikuta mwanangu. Kuna dem fulani nachat naye kwenye mtandao wa Instagram kaniomba appointment mwanangu. Appointment kaniambia kwamba ananipenda mwanangu. Mwanangu mbona unacheka na yeye?
Kuoa unasema nacheka.
Dem mwanangu kaniambia kwamba ananielewa, lakini mimi nimemkataa. Sijui story yake labda background namkubaliaje. Sasa mwanangu mnacheka nini?
Ah, si nimefurahi wewe kama ndugu yangu, eh?
Yeah, serious kweli serious.
Serious.
Yeah.
Kisi ya Instagram.
Ah, sasa sikiza nikwambie, sawa? Yanafaa
Ni mzuri.
nzuri. Sasa nisikize, sawa? Wewe sema ishi naye. Piga, elekeza. Kama vipi unaona anafaa na kufaa na wewe, labda umemuelewa vizuri, piga ishi naye. Hivyo kiafsa. Sawa.
Lake huyu na yeye anakazana na watu ambao hawaeleweki, mabinti hawaeleweki wengine wale. Umepata pisi ya kwenda.
Unisikia?
Ishi umo umo.
Mtu mfahamu, yani mimi simfahamu, yani sijuani naye.
Umfahamuje?
Sio ufahamu.
Nimekutana tu Instagram na kaniomba appointment nimekutana naye.
Wewe masuala ya kumfahamu utamfahamu tu, kuna shida gani?
Ah, siwezi kwa kweli.
Wewe umesahau sasa hivi tunalelewa na mamshangazi.
Toka naye unafeli mwanangu, vijana wa sasa hivi
Mshangaa huyu.
Mchanga sasa hivi.
ndio hivyo. Unafeli pakubwa ndugu yangu.
Ah, mimi siwezi. Unasikia mwanangu lama, mimi siwezi kutembea na mtu hivi mwanangu nyewe mnanichukuliaje?
Toka naye mwanangu, unafeli wapi?
Nasikia.
Unazingua.
Kwani hauko kamili mwanangu?
Mimi siwezi kubishana na nyie sana, sawa? Kwanza hapa ngoja niende kwa bosi. Mimi nadhani kesho nitaingia kazini. Unaelewa nilipata ajali ya mkono.
Unazingua mwanangu.
Kwa mimi siwezi kuhangaika hivi.
Unafeli pakubwa sana.
Sasa kwa mwanangu mimi kesho nakuja hapo
Sikiza nikwambie, sawa?
Tunaonana bwana,
kwako
Mwanangu mimi ndugu yangu mimi
nyie bakini na
mwanangu.
nakwambia ukweli kabisa, sawa?
Haina noma. Msalimie shemeji.
Wewe ishi naye. Wewe ishi naye.
Ah, mimi siwezi mwanangu.
Ishi naye huyo dem, mimi nakwambia wazi. Utakao kusumbuka siku zote na Mariamu yule unamtumia SMS ajibu SMS zako wewe kama nani? Eh?
Achana na Mariamu.
Oh, kaka hebu ngoja kwanza mimi.
Eh?
Sasa mpende unayempenda mwanangu. Yaani mimi nitakushauri. Yaani mpende yule anayekupenda wewe, sawa?
Nisikilize kwa makini.
Rose, there is a document nimesend hapo kwa Gmail.
Yes.
Can you confirm it please kama imefika?
Yes, sir. Hii document inahusu nini?
Ni report ya Tujenge. Can you confirm it please kama imefika?
Study report au sijaweka report?
Have you seen it?
Yes.
Okay, there is something nataka nikuonyeshe. You really have to do it.
Okay, wapi?
So let me just give you.
Habari zenu?
Salama.
Salama za kwako.
Karibu.
Salama, habari za kazi?
Salama.
Sorry ladies. I can see your boss.
Yes. What appointment do you have with him?
I've talked to him about work.
Okay. And what did he tell you about it?
So, kama vile barua
Okay. Where is it now? Can we see it maybe? There's no problem.
siweza nikamuona au nikawaachia,
There's no problem. You can just leave it then. There's no problem.
but I need you.
Everything will be okay. Thank you. Same. Okay, can you open it?
Huyu alikuwa na shida gani? Hey, Lava. Ah, umenipigia simu ndo maana nilikuwa naikata.
Sasa kiukweli kaka, nilikuwa na matatizo hapa yananisumbua, na nilikuwa nahitaji uje nyumbani tuongee zaidi, maana nina matatizo fulani hapa yananichanganya sana.
Uko. Sasa hivi ama?
Sasa hivi
Okay, sawa. Basi ngoja nikitokea hapa nitapita hapa nyumbani.
Sawa, nahitaji ushauri wako sana kaka, na kuomba ufike.
Ah, haina shida.
Di, mbona nimekutunzia chakula ndani ujala? Di.
Di. Di mdogo wangu. Una tatizo gani Di? Hmm? Di. Di.
Dada Di.
Nisamehe. Nisamehe, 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 nisamehe.
Di, we Di.
Nisamehe.
Di.
Di, una shida gani? Dada Di, ana shida gani huyu?
Yaani kama unavyomuona, mimi mwenyewe sielewi. Di. Mdogo wangu, shida nini?
Di, una shida gani?
Hmm? Shida nini Di? Di. Una matatizo gani mdogo wangu?
Dada Di, mimi naona ishakuwa tatizo kubwa sana. Unaonaje kama tukimpeleka hospitali? Maana hapa hii tatizo imekuwa kubwa sana.
Itakuwa jambo la maana, inabidi tumpeleke hospitalini. Naomba uende naye ndani akabadilishe mavazi na mimi nikachange, tuende hospitalini.
Sawa. Di.
Eti Di.
Kwa Di. Mwanangu sijui kawaje.
Nenda basi ndani nikachange.
Kwa Di mwanangu utakuwaje? Di. Eh? Tumemsahau dada Di. Kwa dada Di.
Abe!
Vipi twende basi?
Sawa, tangulieni nakuja, nipo namalizia kuvaa.
Sawa. Kwa Di. Kwa Di, kuwa na imani utapona mwanangu. Di atakuwa sawa dada, usiwaze.
Naona hali yake.
Di. Di.
Di.
Kaamka.
Di.
Di kaamka Di.
Asante Yesu. Mdogo wangu.
Di.
Di. Di.
Di, mtoto tatizo gani?
Pole.
Wapi hapa tena?
Hospitalini Di.
Tuko hospitali hapa.
Hospitali?
Ndio.
Gani? Mbona sikuelewi mwanangu?
Mimi nilikuwa nimepata tatizo mimi.
Ndio, wewe mgonjwa.
Ndio.
Jamani, si nimewambia msimsumbue mgonjwa. Mbona tena mmemwamsha?
Dokta kaamka mwenyewe hapa ndo tupo.
Nimewambia msimsumbue mgonjwa, mwacheni apumzike. Shida ni nini tena?
Di. Vipi, uko sawa? Eh? Unajisikiaje?
Nishushe kidogo.
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Di, uko sawa?
Mbona huyu mgonjwa wenu anaonekana hana tatizo lolote? Ni mzima kabisa, hana shida yoyote, haumwi chochote, hana joto, mapigo yake ya moyo yanaenda vizuri.
Hana tatizo.
Ni mzima.
Wow.
Yaani dokta ni mzima kivipi yani? Mbona sielewi?
Yaani hana ugonjwa wowote kabisa, ni mzima. Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani. Ni mzima kabisa, hana ugonjwa wowote.
Mzima?
Yani.
Ni mzima, haumwi chochote. Yaani namaanisha kwamba haumwi chochote, ni mzima.
Dokta.
Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani.
Di. Di, wewe mzima Di?
Eti mdogo wangu unajisikiaje?
Mimi ni mzima kabisa, tunaweza tukaenda hata nyumbani. Mimi sijui kama hata naumwa. Sijui.
Oh, unajisikia uko vizuri tu?
Twende nyumbani.
Wa mwanangu we. Kula taratibu mwanangu Di, kula taratibu. Unajua uko na njaa sana. Hivi kilikutokea nini kwanza? Oh,
Na mimi nachoshukuru mwanangu, wewe ni mwanangu sana. Dakika za 91 kwa kuamini kwamba wale masela wengine ni masela maji hapo ndo masela wangu ile sahihi.
kwa hakika mwanangu.
Wewe ni rafiki yangu akufa kuzikana.
Sema mwanangu, unajua ni nilikutana na yule dem. Yule dem ambaye kwambia ni chat na Instagram. Hivi nilikuonesha?
Unaona?
Ah, nilikutana naye mwanangu, sasa ni mtoto, sasa ni peace mwanangu.
Acha. Sasa hivi siamini kwenye mapenzi kabisa.
Au sio wewe imekukuta nini? Imekukuta nini?
Mimi niwakutana na jambo mimi master.
Au sio?
Master kwenye mapenzi nikute nini sasa?
Sema nini? Mimi nilimkataa yule dem Christian.
Mimi sana mkataa kwa misingi.
Sasa demu humjui, hujui story yake wala background yake, sasa demu unamkubali yake. Sio poa.
Oh, sasa hivi wewe ni mlokole kabisa safi safi bongo.
Ah, wapi ulokole wapi?
Kama mwanangu aga utoi jicho ila umecheza. Mimi sikufichi katika sehemu umecheza. Ni hapo sasa kwenye kumkataa.
Kaka anapiga. Eh, halo. Kaka. Umeshafika nyumbani? Nipo kwa Dia hapa hivi. Sawa basi nakuja sasa hivi. Sawa. Wadi mwanangu.
Nyumbani tena.
Nimeshaitwa na kaka hapa. Kuna issue nataka nikaongee naye muhimu.
Au mwenzetu ndo anataka upepee sasa urudi chuo uongo.
Nipepee wapi wewe, tulia hapo. Tuliza komwe.
Au acha basi, acha kama hizo wewe eti wali.
Kula wali mwanangu, ilikuwa ni gonjwa mwanangu.
Anaosema mara anaosema mali safi.
Mgonjwa.
Bibi, nimependa mazingira.
Yes, babe. Wow. Na imani utapenda zaidi. Sababu humo ndani kila kitu tunakupatia.
Kweli?
Yeah. Mimi wewe ndio hitaji langu la moyo na kuhitajika wakati ndio maana tuko hapa.
Nikwambie kitu,
Yes, babe.
najivunia kuwa na wewe.
Na kufanya vitendo zaidi ya maneno babe.
Nafurahi zaidi.
Wow. Yeah.
Kweli?
Yeah, mimi wewe ndio hitaji langu la moyo na kuhitaji kila wakati, na ndio maana tuko hapa.
Nikwambie kitu.
Yes, babe.
Najivunia kuwa na wewe.
Kufanya vitendo zaidi ya maneno, babe.
Nafurahi zaidi.
Wow.
Ah, bro. Bro, umefika zamani eti? Bro. Bro. Ah. Vipi tena? Wewe una mawazo, shida nini?
Ah, na kawaida tu.
Kawaida kawaida hapo kwenye mawazo.
Si nikwambia muda ule mimi natoka kule ofisini, muda ule tunaongea kwenye simu. Stress hapa muda unajua tena maisha. Niambie.
Safi.
Ngoja kukusikiliza. Naona nimekaa sana hapa.
Ya bro, kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi nimekutana na mwanamke kwenye mtandao wa Instagram, nilikuwa na chat naye akaniomba appointment na akaniambia ananipenda, lakini mimi sijamkubali.
Nakutana naye mara moja
Yeah,
na akakwambia nakupenda.
ndio.
Umeshajaribu kufanya uchunguzi kuhusu mwanamke?
Kiukweli sijafanya uchunguzi wowote, kama nilivyokuambia, nimekutana naye kwenye mtandao tu wa Instagram na zanaki hivyo.
Je, maybe labda kuna marafiki zake wote ambao unawajua?
Kuhusu marafiki, kiukweli hapana.
Maana ninavyoamini hamna binadamu ambaye anaweza akawa hana marafiki. Hata kama akiwa hana marafiki lazima atakuwa na rafiki. Kwa hiyo wewe fanya juu chini ujue rafiki yake yoyote yule ambaye anaweza kukupa background yake, kama yeye atashindwa kukwambia jinsi ya maisha yake yanavyo. Na ninachoshukuru sana umekumbuka mimi ni kaka yako.
Ndio.
Umeshikishe swala. Lakini ningependa sana nikutane naye.
Kuhusu swala la kukutana naye, nitafanya juu chini kukutana naye ili mambo yaweze kukaa sawa.
Ya, fanya hivyo. Alafu pia mjomba, nipige simu anakuja.
Mjomba amekuja?
Anakuja. Kwa hiyo atakuwa yuko nje. Sorry. Lakini naenda nikamchukue. Si nikachelewa hapa akafika hapo.
Sawa, haina
Mambo mengi. Unajua ndo mama tuliyobaki naye.
sawa, haina shida. Kwa hiyo kaka ndo naondoka hivi.
Ya, acha nimwahi, si unajua ndo mama.
Sawa, si tupo bana hapo, tumepoa.
Ah, baadaye.
Sister, mimi natoka mpaka nikajaribu kujiweka sawa.
Sawa, huwahi kurudi kula chakula cha mchana.
Nishikie na kasi, maana sitopenda usumbufu kabisa.
Okay, poa. Vipi unaondoka na pikipiki?
Ya, ipo hapo nimeipaki.
Sawa, wewe makini uko njiani.
Ya.
Halo? Dada Di hapa naongea. Naomba uje hapa nyumbani mara moja na shida na wewe. Karibu. Karibu, pita pako wazi.
Dada Mariam, umeniita, nimetikia wito wako.
Ndiyo, nimekuita. Hivi Bravo, unafahamu kama mimi ni dada yako, si ndio?
Sahihi kabisa ni dada yangu, kwani kuna tatizo lolote?
Juzi nilikaa kimya ili tumpeleke Di hospitalini. Na nashukuru hili jambo lilienda sawa bila tatizo lolote.
Ni kweli tulimpeleka hospitali, alikuwa anaumwa, lakini kwa nini unasema hayo yote?
Bravo, siku ile nilikuuliza kuhusu Di, lakini hukunipa majibu yaliyojitosheleza. Kwa mara nyingine nakuuliza, kati yako wewe na Di kuna nini kinaendelea?
Dada Mariam, kwani una wasiwasi na mimi?
Wasiwasi ni lazima, kwa sababu Di ni ndugu yangu, na isitoshe tatizo lilianzia kwenu. Di alitoka kwenu anakimbia, na siku ile ulivyofika tu hapa, alivyokuona tu akaanza kupiga kelele. Unataka nisiwe na wasiwasi na ndugu yangu, si ndio? Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Di?
Dada Mariam, mimi kama nilivyokuambia, alitoka nyumbani anakimbia, na ndio kweli naofahamu. Isitoshe wewe ni dada yangu na Dini rafiki yangu mkubwa sana. Kama ningekuwa najua kitu chochote kuhusu Dini, mbona mimi ningekwambia? Mimi sijui kitu chochote zaidi ya Dee kuwa nakumkuta hapa anaumwa, hivyo tu mimi ndio ninachojua kuhusu Dee, lakini nashangaa unakuwa na wasiwasi na mimi.
Kumbuka, dunia ni kijiji, kila kitu kitakuwa hadharani na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nilikuitia hilo, tunaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa. Dee yupo ndani?
Atakuwa huko kijioni.
Sawa, mimi naenda. Toka muda gani uko hapa mwanangu?
Ni muda tu, muda si mrefu kidogo hapo.
Nilikuwa na mawazo mawazo tu. Niambie kaka.
Mawazo yapi tena? Mimi nimekuja kuchukua namba bana. Tuliongea kuhusu swala la namba.
Kumbe ulikuwa serious.
Sasa mimi kwenye swala kama hilo mimi niache kuwa serious kweli, swala la namba.
Sema nini, tuachane na hayo. Unajua nini kaka?
Niambie.
Da. Mimi vile dunia nataka kudili na mimi tu basi.
Kivipi? Mbona kama sikuelewi unamaanisha nini?
Leo nilikuwa nimeenda pale kwa Odi. Dada Mariamu alikuwa ameniita pale kwa Odi. Kaniambia kwamba ni kuumwa kwa Dee kila kitu mwanangu, yani mimi nahusika. Alafu kitu ambacho sio kweli. Nimejaribu kumuelezea lakini hanielewi yani.
Sasa umeona vitu vidogo kama hivyo vinakupa stress sana mawazo.
Kama msipoelewana na dadii, nenda kaongee na Dii mwenyewe. Ataongea na dada yake. Huenda mambo yatakuwa sawa, ataelewana.
Afu kweli mwanangu, nilikuwa sijaliwaza hilo unajua. Kwa hiyo nikienda kuongea na Dini ni kila kitu kwa safi safi, yani kila kitu mwazi. Si ndio hivyo mwanangu?
Ukiongea na Dii, Dii ataongea na dada yake, wataelewana vizuri kabisa.
Hakika mwanangu.
Vipi sasa?
Safi.
Heri sana mwanetu. Sema nini? Leo umezingua sana mshikaji wangu leo.
Nimezingua nini mwanangu wakati kila kitu nimekuambia, yani sijakuficha chochote. Kwani nimezingua nini tena?
Msosi, msosi.
Msosi? Ila wewe jamaa wewe. Msosi wapi mwanangu?
Sasa mshikaji wangu, hapo ndo tu unafeli.
Wewe humu ndani leo ulambi kitu mwanangu. Sema nini, labda nikusindikize tu, lakini humu ndani hamna msosi. Alafu hivyo uzungumzia msosi, unikumbusha sana kuhusu Mariamu unajua.
Wewe unakazana kuomba msamaha, kuomba msamaha. Na kati hapa mtaani kuna mapiskali wengi tu. Hivi unafeli wapi? Eh?
Achana na hayo mwanangu. Mimi nitaforce sema nini? Nitaforce niende kwa Mariamu nikamwombe msamaha nini? Si unaelewa tena?
Bado tu.
Eh, mwanangu, nitaforce nikamwombe msamaha. Si unaelewa?
Mapenzi hayalazimishwi siku hizi bana. Unafeli sana mshikaji wangu. Wanaume hatupo hivyo. Ehe, kwa hiyo vipi sasa? Sasa kwenye msosi sasa.
Msosi wapi?
Si ndani au?
Ah, wewe. Hamna msosi humo ndani. Yaani humo ndani hapaingiliki.
Kwa hiyo leo unanikazia
Wewe kama nakusindikiza fresh.
au sio?
Hakika humo ndani hapaingiliki unajua.
Mshikaji huko hivyo, mambo yanabadilika. Leo unaweza ukaja na mimi hata kwangu pale ukafanya safi safi ukala.
Ah, wewe acha mambo yako ya misosi hayo. Mimi mwenyewe nimetoka asubuhi, toka nimetoka kina Dii kule sijafanya chochote humo ndani. Hamna maajabu.
Dade. Sasa unajua nini? Twende humo ndani ukanielekezea hata masuala ya msosi basi rafiki yangu.
Ndani wapi humo hapaingiliki wewe?
Eh.
Wewe kama nini, mimi nakusindikiza fresh, lakini humo ndani hapaingiliki.
Ah, mwanangu hujafanya fair bana. Yaani leo mimi ninakuja leo unaanza kuniambia kwamba unanisindikiza.
Wewe twende bana, hapaingiliki humo ndani. Kama nakusindikiza fresh, lakini humo ndani ah ah.
Ah, mwanangu leo umenisikitisha sana. Sio kawaida yako.
Wewe wapi? Unataka kunitangaza nini kwamba sipagiani?
Ah.
Wewe nikikupeleka utaenda kunitangaza.
Wewe utakuja tu kwangu, hapo lazima niwaambie hata masela unazingua sana wewe.
Wapi na wewe, acha mambo yako ya
Nishakwambia wanaume waga hatupo hivyo, sometimes unakuwa una fail sana.
Kweli wapi? Twende nikutoe bana.
Ndio.
Ah, Mkongo. Udade, kuko na wewe Mkongo.
Niko na mkongo bana.
Kama kawa.
Kama kawa tu.
Kindalo.
Ah.
Akikofia safi kabisa.
Ah, hiki ni ah, simetoka kwa huyu msela nene amenipausha hata masuala ya msosi hamna, anazingua sana.
Wapi sasa?
Siku hizi mshikaji wetu anafeli huyu.
Eti mwanangu anakuja kwenye msosi. Humu ndani kuna msosi gani? Mimi mwenyewe unaelewa ninaishi tu mwenyewe. Anko kashatembea huko mwanangu. Kaka ndo kama hivyo ndo unaelewa yuko mbali mbali.
Ngoja.
Lafi.
Ah, wapi. Hapo mshikaji wangu nilipata taarifa zako tu. Pata taarifa zako, sema mimi nilikuwa naumwa mkono, nauguza uguza huu mkono, nilipata ajali.
Ah, hiyo nilisikia.
Umeona bana?
Sema si unajua vi maswala vingi ko. Haikaa kismart sana.
Ah.
Mengi.
Ah.
Sema pole sana mwanangu.
Nashukuru Mungu sasa hivi nimepona pona. Ah. Okay. Hata usiwaze kuhusu hilo. Sio mwanetu leo kazingua sana huyu. Unaona bana? Masuala ya msosi hapa leo kanipausha, nimekuja ndo hivyo. Mimi hata niwaache tu hapa mwenyewe na stori zenu. Huyu ana chochote, hawezi akakupa hata msosi huyu, anakupausha tu.
Mwanangu wewe nenda tu kwanza ushaniuzi mpaka hapo.
Heri sana.
Mkongo!
Ah, nitelekeze bana.
Umepata msosi nyumbani?
Mshikaji upo hivyo.
Lafi tu koga.
Niambie kaka.
Ah, fresh sema nilikuwa nataka tuongee kidogo ili nikuelezee kuna masuala fulani naona kama hayapo sawa.
Walivyotuingia ndani basi.
Wazi.
Ah, mwanangu nimekaa kinamna sana hapa, niko alone sana.
Tena kama kinyonge.
Kama nimekaa alone.
Au vipi? Pia basi Mkongo.
Samahani.
Bila samahani.
Shikamoo. Mimi dada ni mgeni hapa, nimetokea mkoani kijijini. Wakati natoka kule nilikuwa nawasiliana vizuri tu na mpenzi wangu dada. Nilikuwa nimeaidiana na mpenzi wangu kuja huku ambaye nilikuwa ninakaa naye huko kijijini. Akawa amenitumia nauli nikawa nimekuja. Nilipofika hapa nampigia simu yake haipatikani dada yangu. Na mimi huku ni mgeni, sina mwenyeji yoyote dada yangu. Nilikuwa naomba unisaidie dada. Sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye naweza nikaenda kwake nikaishi nikakaa naye akanipokea dada yangu. Hapa nilipo sina pa kwenda, na mwenyeji wangu ndio hivyo, simu yake haipokei, hapatikani kila ninapojaribu kupiga. Nilikuwa naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako dada yangu, nisaidie angalau kwa usiku mmoja tu dada yangu, nakuomba nisaidie, nisaidie dada yangu, nisaidie angalau nihifadhi dada yangu, kwa kesho tu mimi nitaweza kuondoka. Nisaidie dada yangu, nakuomba.
Okay basi, nakuomba usinyanyase, usipige magoti, ni njiani. Mimi nitakupa msaada, nitakusaidia. Ulale nyumbani kwa usiku wa leo, maana pale nyumbani naishi mimi na mdogo wangu tu.
Asante sana dada yangu, asante. Mungu akubariki. Asante dada, asante, asante sana.
Basi nyanyuka. Kwa hiyo nitakupa msaada ukalale kwa usiku wa leo, ili kesho tukiamka tujue nini kitaendelea.
Asante dada, Mungu akubariki. Nashukuru sana kwa huruma yako dada, asante.
Karibu. Na twende nyumbani.
Yes, hello. Nani? Doctor? Nani? Mama. Ya ndo mimi. Boaz, yes, namfahamu. Wapi? Hospitali? Ni hospitali gani hiyo? Ah, basi hamna shida, nakuja. Nakuja. Nakuja.
Asante. Na mgonjwa wangu yuko hapa. Yes, nimepigiwa simu ya ghafla tu, kuna mgonjwa wangu yuko hapa. Anaitwa Boaz. Lakini nilikuwa nawasiliana na dokta mmoja anaitwa Rugobe. Yes.
Basi kaa hapo msubiri.
Hapa. Mando.
Yes, samahani.
Nina mgonjwa wangu hapa.
Ndio.
Nimepigiwa simu, kuna mgonjwa wangu yuko hapa.
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Anaitwa Boaz, ni mjomba wangu. Lakini kuna daktari ambaye nilikuwa nawasiliana naye anaitwa Rugobe.
Sawa. Wewe ndio Dennis?
Yes, ndio mimi.
Sawa, mimi ndio Daktari Rugobe.
Okay. Samahani, naweza nikamwona?
Kumuona unaweza kumuona, ila kwa wakati huu madaktari wako wanaendelea na shughuli yao kule.
Tafadhali yangu, tafadhali, tafadhali doctor, even one minute.
Ni sawa. Sawa. Calm down. Tulia, atakuwa sawa. Tulia ndugu yangu. Sawa bwana Dennis. Tulia hapo.
Dokta, ni mjomba wangu ujue. Huyo ni mjomba wangu kabisa yani.
Sawa.
Tafadhali.
Sawa, sawa nakuelewa. Lakini ninachokuomba hebu kaa utulie na utulize temper. Maana kule madaktari wanaendelea na shughuli yao. Utakapoenda kule utaenda kuvuruga utaratibu na wanamtibia mjomba wako ili aweze kuwa sawa. Sawa bwana Dennis. Subiria utapewa taarifa na utaenda kumuona mgonjwa wako. Sawa bwana Dennis. Najua. Tulia tu atakuwa sawa ndugu yangu.
Halo. Shikamoo. Mi mzima. Lakini vipi kuhusu mjomba? Toka umetoka mbona upo kimya? Hujanipa mrejesho wowote. Halo. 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 Mbona kama vile mtandao unanisaliti yani?
Mbona unaondoka hujanywa chai?
Mimi sikujua chai kama ipo tayari.
Chai ipo tayari ishaiva, ingia ndani unywe chai ndio uondoke.
Basi sawa.
Ingia.
Oh, ni aje kaka?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Mbona asubuhi sana soka ada yako?
Oh, sister haonekani toka jana, alafu sielewi yuko wapi.
Sister Mariam na kumwaza kwa ule umri kweli.
Shida sio umri mwanangu, alafu mimi nawaza hapa nikatoe taarifa polisi.
Toa taarifa gani? Sister Mariam yule ni mtu mzima sikia. Atakuwa kaenda kwa shemeji yetu, wewe subiri atarudi tu.
Alafu unajua uache utoto mwanangu. Yaani sister aondoke mimi bila kunipa taarifa au aende kwa mtu wake ndo asishike simu zangu. Toka saa 11 mimi nampigia ashiki simu. Alafu imefika saa 8 usiku nampigia haipatikani kabisa. Yaani alafu hapo naweza nisiwe na wasiwasi na sister. Unaona unachukulia hapo maneno.
Du. Kumbe jambo liko serious namna hii. Sasa sikia, wewe nenda kazini, ukirudi jioni mida mida nini utamkuta tu kasharudi. Sasa mimi usinicho wangu uko wapi? Kama vipi uko ndani basi.
Alafu mwanangu unajua unachukulia poa, unachukuliana poa sio? Unachukulia poa kabisa mwanangu. Mimi naongelea sister unachukulia poa.
Nasikia mwanangu kwa nakutania tu mwanangu. Kwa
Acha matani kama hayo.
Ndio usimaindi sasa mwanangu.
Oa vipi mbona unaondoka afu hujanipa hela sasa?
Sema nini familia, mi hapa hivi hela sina, kama vipi nitakupitishia kijiweni au simu zitaita.
Acha pigo kama hizo. Acha pigo kama hizo. Mbona ukulipanga mapema sasa? Sasa unajua unafeli au ndio kujuana inaenda kuweka itikadi kama hizi hapo.
Ndo kama hivyo sasa, mi sina hapa hivi nitakupitishia.
Oh, hapo wewe mwanangu wewe tunachukuliana poa mwanangu. Poa, nipe hiyo hela.
Kama kawaida masela mnatukazia hela mademu ungewaacha. Sema hii hapa hivi.
Leta hela wewe, acha simu. Fresh. Nipangia matumizi ya hela zangu. Wewe mshamba ni. Pita hapo wewe. Shailoga wo.
Au
Sema nini kitamiki kitaa changu basi. Najikuta unanata dua.
Ujifunge hata kitambaa.
Wewe ujifunga, ulikuwa unasuka nywele za sikukuu au?
Anafanyia surprise.
Najua mida yake ya saa 6. Mariam. Mariam.
Nini tena?
Kwani uelewi nini Mariam? Tumeshaongea.
Hivi kaka, nini lakini unachonitaka wewe?
Simu zangu.
Alafu vipi kuhusu hilo jina Mariam? Nishakwambiaje?
Nisikilize basi kwanza Mariam.
Nishakwambiaje kuniita Mariam?
Sawa, naelewa.
Mara ngapi nakuzuia usiniite hilo jina? Kila siku Mariam, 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 Mariam. Nishakwambia hivi, hilo sio jina langu.
Lakini
Sikia. Wewe sio mzazi wangu, sawa? Wewe sio baba yangu, wewe sio mama yangu. Mambo kwa jina kila siku ushaligandamia hilo hilo Mariam, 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 Mariam. Kwani uliniita utotoni au ulikuwepo wakati mamangu ananizaa na ulikuwepo wakati wazazi wangu wananipatia hilo jina? Nishakwambia mimi naitwa Mom Six, sawa?
Sawa, hilo naelewa.
Mambo kunibadilishia jina nishakwambia ndio nikome.
Sawa, naelewa. Lakini Mam Six, vipi kuhusiana na msamaha wangu?
Unachekesha. Msamaha gani?
Lakini si tumeshaongea.
Tumeongea kitu gani? Tumeongea nini?
Lakini si
Msamaha gani huo unaoongelea? Lakini nini?
Sikia, mimi nakupigia simu zangu ushiki, nimekuomba msamaha, lakini
Kwa unafikiri simu zako ni za muhimu sana kuliko simu za watu wengine, si ndio? Au leo ndo umejua umuhimu wangu? Ni mara ngapi nakwambia achana na hao wasichana, achana na umaraya, lakini hautaki kunielewa. Unataka nini kwangu wewe?
Mam Six, sikia nikwambie, mimi mbona nimeshabadilika. Nimeshaachana na wasichana wote. Kiufupi yani mimi sasa hivi niko vizuri Mam Six.
Una uhakika umebadilika?
Kweli nimebadilika.
Na unasema kabisa nimebadilika. Ni mara ngapi hivi wewe jiulize? Ni mara ngapi unaomba msamaha kwangu na kusamehe? Unakuja tena unakosea, unaomba msamaha, unanifuata, unakosea tena. Unataka msamaha aina gani wewe upewe? Au upewe nafasi ya aina gani ili uweze kubadilika?
Lakini sasa tumeshaliongea Mam Six. Nimeshakwambia nishabadilika, nishaachana na wasichana wengine.
Hivi ni mkaka gani ambao hautaki kubadilika? Hivi unataka wewe atoke nani, atoke huko mbali aje akushauri kwamba hiki na hiki achana nacho? Au ni mtu gani muhimu kwako ambaye anaweza akakwambia kitu na ukaelewa na ukabadilika? Ni kitu gani? Au ni mtu gani? Hebu niambie wewe, labda naweza nikakupa huo msaada, au naweza ukaniambia huyo ni mtu gani, nikamtafuta nikamleta hapa aje kubadilishe. Yaani ni mkaka gani? Ni wewe na umalaya, ni wewe na wasichana. Kwamba mimi hauridhiki na mimi. Nishakwambia kaa tulia, mimi nipo nakupenda, lakini hautaki kuelewa. Kwa shida gani wewe? Sikiliza wewe mbwa, mimi siwezi nikarudiana na wewe, sawa? Kwa hizo tabia zako siwezi nikarudiana na wewe tena, nakuomba unikome, ukae mbali na mimi.
Unasikia?
Nikusikie nini?
Sikiza nikwambie. Mimi nishakueleza mara ngapi, nishaachana na hao wengine, wasichana wengine. Naomba unisikilize sawa? Nisikilize.
Sasa unasogea wapi?
Lakini nakuelezea kwamba nimeshaachana na watu wengine.
Yaani mkaka gani hutaki kusikia?
Yaani kila siku unaambiwa ni kitu kile kile, achana na pombe, achana na umalaya, bado unadili na huo huo umalaya wako. Si unapenda hao wadada? Nenda kaishi nao hao wadada. Mimi mambo ya kuwa unapita unaniita, sitaki kuanzia leo, sawa? Yaani nakwambia tu sitaki kuanzia leo. Yaani sio leo, sasa hivi hapa ninavyoongea hivi sitaki.
Amsix, sikia nikwambie, wewe hata jaribu sasa hivi kunichunguza mienendo yangu. Mimi nimebadilika kweli, sikudanganya. Kweli kabisa nakwambia, nimebadilika.
Yaani hapo kwa nafasi nyingine, wacha nikuchunguze nione kama umeachana na huo umalaya, umeachana na rafiki zako hao wavuta bangi ambao wenye maisha yao hayaeleweki, hawashindi nyumbani, yaani wenyewe kila kukicha ni kiguu na njia. Hapo ndipo nitakusamehe. Usipobadilika, nikigundua hujabadilika, hapo ndo utakuwa umenipoteza mazima. Hilo litambue. Kwa heri mbwa wewe.
Yaani kanikazia tafsiri hata ya miguu. Sema nini, haina noma. Mambo yatakaa sawa.
Yeah. Bravo, nakuja. Sina namna.